Ongeza bando.
Charlotte, how are you?
Yes.
Mambo?
Fine. Poa.
Karibu.
Asante.
Karibu sana, tumefurahi.
Asante.
Utusaidie. Mimi napenda jinsi unavyotabasamu na kuipenda kazi yako. Mama, utuambukize.
Kwa hiyo dada, uipendi kazi yako.
Ah, bora mimi najitahidi shoga yangu.
Kwa hiyo nani ambaye ajitahidi?
Mwenyewe anajijua sana, tusikiliza.
Hata mimi najitahidi.
Ah, mimi najitahidi sana. Mimi hata kama vibe alipo nitalitafuta. Sasa kuna mwingine likikosekana hata ajishughulishi.
Tapatikana. Okay.
Alivyo hivyo hivyo.
Yeah, bibi.
How about Jay? Muone Jay.
Jay anajitahidi.
Ah, okay.
Jay anajitahidi. Frankie kwa mbali.
Anafanya ili mradi miamala isome.
Karibu sana. Mambo yatakatusaidia kufurahia kazi zetu.
Na unajua shida, unajua kuna watu wanafanya kitu wanachokipenda na kwenye kukipenda pia kuna kufurahia huko. Lakini kuna mwingine wala hata afurahii ile kazi anayofanya, anafanya tu kwa sababu anajua kwamba miamala inasoma, yeye anafanya. Sasa tunataka leo msikilizaji hapa, kwa sababu tuko na mtaalamu wa masuala ya ajira na rasilimali watu, vile vile ni mjasiriamali ambaye naye pia ametumia taaluma yake kufurahia zaidi kile anachokifanya, kwa sababu yeye mwenyewe pia anaifurahia kazi yake ambayo anaifanya, na ndio maana anataka kusaidia na wewe mambo ambayo yatakupelekea kufurahia kazi yako. Kwa mfano, msikilizaji wetu mmoja ametuandikia na nili huyu jamani anaitwa nani yule ndugu yetu huku ni mdau wetu mkubwa sasa.
Wa wapi?
Jamani ngoja ni mpaka ni huyu hapa, jina yake nani yule bwana huyu hapa,
Nimepotea.
Sasa sisi tunamjua.
Hussein Kairuki.
Jamani, mbona atakutushughulisha bure?
Hussein Kairuki.
Ehe.
Hussein Kairuki amesema yeye kazi yake anaifurahia licha ya kuwa na, yani licha ya kupata kipato anachokipata. Yani hata kama angekuwa apati kipato hicho kikubwa, lakini yeye anafurahia kazi yake anayoifanya. Lakini wapo wengi ambao wanakwenda kwa sababu ni Jumatatu, kwa sababu anatakiwa aende
Hamna namna.
Hana jinsi ya.
kazini, anafika pale hata utendaji kazi wake yani ni wa kusukumana sukumana kwa sababu tu bize.
Haya, Charlotte, karibu.
Asante. Kwanza kabisa nadhani nianze kwa kusema kwamba kazi yoyote nzuri,
Kazi yoyote nzuri?
kazi nzuri yoyote
Ukiwa nayo.
Yes.
ukiwa nayo ndio inakuwa mbaya.
Sio zote
We,
Dada, kazi zote nzuri, mbaya kwako kwa
nzuri bwana we.
kazi zote nzuri.
sababu haikusaidii.
Kweli
Kazi zote nzuri.
Nakwambia hata ile kazi ambayo unaifikiria wewe ni mbaya kiasi gani, ni nzuri kwa anayeifanya kwa sababu inampa kipato.
Hamna kazi mbaya. Asante.
Kwa
Asante.
eh?
sababu tukisema tunafafanua ni maana ya kazi, kazi ni kitu ambacho kinakurudishia pesa.
Pesa inakuingizia pesa eh.
Ehe. Hata kama sio pesa, kuna manufaa unapata baada ya kufanya ile kazi.
Ile kazi. Naam.
Kwa hiyo kazi nzuri.
Kabisa.
Okay.
Twende mbele turudi nyuma.
Ngoja nikusikilize. Taalamu, ndio maana tukakuita.
Hayo mengine ya ziada, lakini kazi yoyote ni nzuri kusema ukweli, kwa sababu mwisho wa siku lazima wote tufanye kazi. Kwanza ukiingia tu duniani ushapiga kazi, ushalia.
Ndio.
Mpaka hapo umepiga kazi. Si unanielewa?
Mbona?
Lakini tukiangalia yale mambo sasa ambayo tunategemea yatamsaidia mtu ambaye hapendi kazi yake au afurahie zaidi kazi yake. Nadhani jambo la kwanza ni kuhakikisha unajua unachokifanya.
Oh. Okay.
Sasa hapo kwenye kujua unachokifanya, nataka pia niongee na wale watu ambao wanafanya vitu ambavyo sio fani yao.
Naam.
Mimi nadhani kila mtu amejifunza jambo, hamna mtu aliyezaliwa anajua. Kwa hiyo hata kama wewe kwa mfano ulikuwa HR ukaenda kupika, hakikisha unajua kupika.
Ni kweli.
Tafuta namna ya kujua kupika, jiendeleze kwenye skills hizo za kupika. Ili hata siku ukiwa unafanya, ukiwa umechoka, ile vile vitu ambavyo unaweza unajua kabisa navijua kuhusu kazi yako utavifanya. Kwa sababu sisi binadamu tunachoka saa nyingine, hata kitu ukipende vipi unachoka.
Kabisa.
Lakini ukishajua kukifanya una uwezo wa kuamka kukifanya na ukasema namna mtu akajua kwamba okay, huyu mtu kachoka, ule amefanya kazi hajisikii wala
Umechoka ehe. Sawa sawa.
Yeah.
nini. Kwa hiyo hakikisha unajua unachokifanya. Awe mtu wa biashara, awe mtu aliyeajiriwa. Hata kama umeajiriwa kwa position ambayo hujasomea, jifunze. Kuna ile miezi 6 ya kwanza, kuna miezi 3 ya kwanza. Invest kwenye kujifunza ile kazi na ujifunze kwa moyo wote. Usijifunze kwa sababu itabidi tu. Kwa sababu utayari wa kujifunza unaanzia ndani.
Hamna namna.
Ukiwa umekubali kwamba okay, hapa sijui najifunza, utaifurahia, utajua tu.
Sawa sawa.
Kwa sababu hivi vitu vyote vinafundishika.
Yeah.
Kwa hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, hakikisha unapenda unachokifanya. Mimi nicheke.
Mbona umecheka sasa?
Maana hapo kwenye maana mtu asema hey, sasa kama ina maana kama naenda kazini sinapenda.
Au yani sipende lakini nitafanyaje, ndo kazi yangu.
Naenda tu.
Yeah.
Ndugu yangu ipende. Maana ikiondoka
Hamna namna.
Wanasema kazi ni mbaya ukiwa nayo.
Ukiwa nayo.
Zote. Kila mtu atakwambia nimechoka kazini au biashara sijui, lakini haachi kwa sababu anajua ni nzuri, ni kwamba tu nimechoka au ni kwamba tu sijisikii kwa muda huu, lakini mwisho wa siku ni nzuri.
Mm. Yes.
Kwa hiyo hakikisha unapenda unachokifanya.
Sawa sawa.
Kifanya.
Yaani mapenzi yanatengenezwa.
Ni kweli.
Eh?
Mapenzi ya kazi yanatengenezwa. Ukifikiria hiyo kazi inakusaidia nini, majukumu nini?
Yeah.
Unapenda kazi yako mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa sababu hata watu wanaojituma zaidi kwenye kazi, yani ni ameipenda. Kwa sababu kuna option ya kuwa mediocre, kuna option ya kufanya kazi kikawaida kawaida tu.
Yeah.
Lakini kwa nini kuna wale watu ambao wanaenda extra mile zaidi?
Mm. Zaidi.
Ni kwa sababu wamependa wanachokifanya na wamejifunza kwamba mwisho wa siku ndio hichi nilicho nacho.
Yeah.
I might as well nikipende na nikifanye kwa moyo mmoja.
Mm. Mm.
Unaelewa? Kwa hiyo penda unachokifanya, hata kiwe kigumu vipi, naamini kuna sababu unakifanya.
Mm.
Yeah.
Unaelewa? Na kuna sababu umechaguliwa wewe ukifanye. Kwa hiyo kipende, utaifurahia kazi yako, utaamka na makasiriko asubuhi.
Yani.
Yaani utaenda, hautafanya kila mtu akasirike ofisini.
Hmm. Mm.
Mm.
Yaani siku yako haitakuwa mbaya kwa sababu unaharibu siku yako kuanzia asubuhi. Ukiamka umenuna, utanuna siku nzima.
Ni kweli.
Umeona eh?
Unaelewa? Na kazi haibadiliki. Yaani sio kwamba ukinuna leo vitunguu vitapungua kwenye biriani, hapana. Vitunguu ni vile vile, vitakuliza vile vile.
Kiwango kile kile. Sawa sawa.
Tofauti ni kwamba wewe tu utakuwa umenuna zaidi, kwa hiyo umejiongezea makasiriko.
Makasiriko. Mm.
Lakini ukifurahi na wanasemaga energy unayoitoa ndio
Mm.
Mm.
inayokurudia. Sasa ukienda umenuna na kazi itakununia vile vile.
Inakununia kabisa
Ndio.
Kwa hiyo tupende tunachokifanya.
kabisa kabisa. Hapo kabla hujaenda kwenye ya tatu, mimi natamani kujua, yani umezungumza kwamba ina maana mtu yani haijalishi umechoka, pengine ujisikii vizuri, lakini kuna namna ile unafanya kazi yako hata watu wanaweza wasijue kama hey, huyu leo alikuwa hajisikii
Ndio.
Choka wajisikie.
vizuri.
Yeah.
Sasa yani inakuwaje? Kwa sababu kazi, yani kazi yoyote mtu anayoifanya ingekuwa ni mbaya na haina manufaa na yeye, basi yule mtu ina maana kesho pale asingefanya, asingerudi.
Ni kweli.
Lakini utaona, utamsikia atalalamika huko, atanung'unika, lakini kesho unamuona. Sasa ile tabia ile, bwana jamani, mi kazi nimechoka, lakini kesho anaenda. Jamani, yeah. Yani kwamba ndo asili ya binadamu au na kuna wale wengine yani kwamba kazi anajua kabisa hii inamlipa na ina manufaa na yeye, lakini mwenzangu kwenye utendaji kazi dongi dongi, dongira dongira, nini
Au labda mm.
Sawa.
shida?
Sasa labda nijibu la kwanza.
Naam.
Sasa kwenye la kwanza mara nyingi kuna kuwaga kuna sababu inayofanya mtu ajisikie hivyo. Kwa sababu sio kila mtu kachoka.
Mm. Ni kweli.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Huyu ambaye kila siku anasema nimechoka na hii kazi, lakini anaamka anaenda, ni kwa sababu kwanza hana option.
Mm.
Sawa.
Ndio.
Lakini pia hata kama ana option, anajua ndani mwake kitu ambacho kinamfanya kweli achoke ni nini. Na sasa hiyo ni mada nyingine ndefu zaidi, lakini nitagusia tu kidogo kwamba saa nyingine ni kipato, anaona kwamba nguvu anayoingiza
Mm. Ni
Anatoa ni kubwa.
ni
kubwa lakini anachopata
Kipato
kubwa kuliko anachopata ni
kidogo.
anachokipata.
kidogo.
Mm.
Pili ni character, saa nyingine ni tabia tu. Kuna watu wamechoka kila siku, Jumatatu mpaka Jumatatu
Wanachokaga tu.
Wavivu.
wamechoka. Kwa hiyo sasa inategemea ni nini, au inawezekana kuna kitu pale ofisini kinamkwaza, simpendi
Mm.
Sawa sawa.
fulani au fulani anipendi. Kwa hiyo akiwaza tu kwamba mtu au bosi ananionea kila saa, yuko juu yangu, didi didi, ananiongelesha.
Mm. Au wakati mwingine bosi.
Sasa hivyo ni vitu, kuna vitu vingi vinavyofanya mtu anachoka kwa design hiyo. Kwa hiyo kama ni uko kwenye hiyo nafasi, ni kukaa chini na kujiuliza mwenyewe, nini kimenichosha?
Mm.
Kimenichosha.
Au ni kwa nini kila nikiamka asubuhi najisikia kwamba sitaki kwenda kazini? Na ukiwauliza watu zinakuwepo sababu nyingi sana, lakini katika sababu zote ni mara chache sana utakuta sababu kubwa ni kazi.
Mm. Sawa.
Yaani
Mm.
Unaweza kukuta labda ni mazingira, kuna mtu ni kikwazo katika eneo la kazi ama mambo yake binafsi nyumbani.
vinavyopelekea kwamba mtu au mambo yake hata binafsi tu, mtu kwa nyumbani kwake hakuko sawa.
Naam.
Sasa kuliko ajiambie ukweli kwamba kinachonitesa ni nyumbani, ni bora
Mm.
Singizie kazi
aisukumizie kwenye kazi.
Mm.
Ni rahisi yeye kuikubali, ni rahisi yeye kukuelezea kwamba kazi inanichosha, kuliko akwambia sijui nyumbani kwangu kuna shida, sijui kuna nini nini nini, anaona a.
Naam.
Kwa hiyo kunakuwa kuna sababu nyingi sana nyuma ambazo zinafanya watu wanakuwa wanachoka.
Anayo.
Mm.
Na kama nilivyosema, ni kukaa we mwenyewe ndani yako ujiambie ukweli, kwa sababu kuna ukweli ambao hakuna mtu ataweza kukuambia
Mm.
zaidi ya wewe.
kwenye maisha zaidi ya we mwenyewe.
Mm.
Yeah. So kwenye kazi ukiona umeanza kuchoka, umefanya nini, jisogeze pembeni, jiulize nimechoka kwa sababu gani? Kama nahitaji kupumzika mwili physically,
Mm.
Mm.
chukua likizo. Kama unahitaji kupumzika siku moja, muombe bosi, kuwa mkweli, kwa sababu hakuna
Sawa sawa. Mm.
Mm.
mtu kwenye kampuni yake anayetaka mtu afanye tu kazi ili mradi.
Ili mradi sawa sawa.
Ndio.
Unaelewa eh? Yeah.
Mm.
So hiyo ya kwanza. Ya pili uliyosema kuhusu
Kwamba kuna yani kuna wale wengine wao yani yeye yani kufanya kazi kwa bidii yani kwake hilo yeye ni mwiko. Yani anafanya tu ili mradi.
Lakini mshahara ni mzuri tu, mshahara ni mnono lakini hawajibiki.
Yeah,
Anafanya tu ili mradi.
Mm.
Yaani yeye kwenye kupoteza muda kazi ana uwezo wa kumaliza hii kazi leo, lakini lazima abakishe kiporo amalizie kesho.
Okay, sasa mimi kwa ufahamu wangu mdogo naweza kusema kwangu mimi ninavyoona, shida hapo pia ni character.
Naam. Mm.
Yaani inawezekana kwamba huyo mtu ndo alivyo.
Sawa sawa.
Unaelewa?
Mm.
Yani kuna watu ambao hawawezi kufanya kazi to perfection. Yani hawawezi kufanya kazi kwa kiwango kile ambacho kimewekwa kwa sababu anaona kwa nini?
Mm.
Yaani mbona nikifanya hapa tu kidogo nimemaliza, mbona nikichota ndoo mbili ni sawa, wakati kwa
Mm.
Natosha eh.
nini nichote ndoo 10?
Mm.
Unanielewa? So inawezekana ni hiyo, lakini pia inawezekana kwamba hapati pia motivation ya kufanya zaidi hapo
Yeah.
Sawa sawa.
kazini, kwamba yani alioko, kwa sababu kusema kweli hata watu ambao wako juu yetu wanachangia sana kwenye utendaji wetu wa kazi.
Of course. Sana sana.
Mm.
Inawezekana na yeye bosi wake yani ameshamtengenezea mazingira ya kwamba ukifanya hivi ni sawa. Kuna wale watu ambao mabosi ambao hawawezagi ku let go.
Ya eh.
Yani wanataka wao ufanye 1, wao wafanye 2, 3, 4 mpaka 10.
Eh.
Hawaelewi delegation, hawaelewi. Kwa hiyo inategemea sasa na huyo mtu yuko kwenye mazingira gani.
Sawa sawa.
Lakini cha tatu na cha mwisho nadhani pia ni ile kutokuamini kwenye kitu ambacho unakifanya.